Vizuri kabisa.
Shukuru Mungu.
Walau tupitishe mchezo ulikuwaje dhidi ya Mtibwa Sugar hapa Jamhuri?
Nafikiri mchezo ulikuwepo mgumu, mchezo ulikuwepo sio rahisi ukizingatia Mtibwa wapo katika nafasi nzuri, lakini pia sisi tulikuwa tunahitaji matokeo ya ushindi ili kuendelea kujiweka vizuri katika ligi.
Ukiangalia mazingira ya uwanja ulivyo, pengine imechangia kutokuwa na performance bora.
Ya, inawezekana, lakini pia kama mchezaji lazima ujiandae kukutana na hali yoyote ya uwanja. Haijalishi labda uwanja unaweza ukawa mzuri au kama mbaya, au mvua imenyesha, mvua haijanyesha, lazima ujiandae vyovyote utakavyokutana nao ndo unaenda nao hivyo hivyo.
Je, kucheza hii kila baada ya siku mbili mechi, siku mbili mechi, siku mbili mechi, pengine inachangia hiki ambacho kinaonekana uwanjani?
Ya, nafikiri ni kitu ambacho pia kinaweza kuwa ni sababu, kwa sababu mechi zipo karibu karibu sana. Kwa hiyo hata ule muda wa kusema labda mtu utapumzika vizuri ili ujiandae na game nyingine inakuwepo ni ngumu, kwa sababu mechi zipo karibu, kila baada ya siku mbili game, kila baada ya siku mbili game. Sio rahisi, ni ngumu.
Sawa. Wewe kwako hii leo umefanikiwa kucheza vizuri na kuwa mchezaji bora wa mechi. Nini ambacho kimeongezeka? Ulijiandaa zaidi au nini ambacho kimechangia hiki ambacho kimetokea?
Na nafikiri sidhani kama nilijiandaa zaidi, kwa sababu ukiangalia mechi zipo karibu karibu, hata muda wa kujiandaa zaidi sidhani kama unaweza ukaupata zaidi ya kupumzika tu vizuri. Nafikiri siku zote najitahidi sana kufanya kile ambacho mwalimu anakuwepo anahitaji mtu afanye au timu ifanye.
Sawa, ushakuwa mchezaji bora wa mechi
For the first time.
kwa mara ya kwanza.
Yeah.
Sawa, kila la heri.
Asante.